Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyo chini ya ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tutaangalia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika shirika la umeme Tanzania, naizungumzia TANESCO, na tutaona ni jinsi gani mifumo ya umeme ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi, lakini pia tutaangalia ni kwa namna gani shirika hili la umeme linavyoweza kutoa huduma zao bora kabisa kwa ufanisi na gharama nafuu kwa wananchi. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na makala yenye kuelezea kwa undani kabisa matumizi ya TEHAMA katika ofisi za TANESCO. Lakini pia si hayo tu, tutaangalia pia Watanzania wamenufaika vipi na uwepo wa TEHAMA katika shirika hili, na tutajua kwa undani zaidi kama ilivyokuwa hapo awali. Zamani tulikuwa tunaweza kulipa umeme wetu kwa njia, wanatupatia bill, tunaenda kulipa umeme mwisho wa mwezi kwenye ofisi za TANESCO. Lakini baadaye wakapiga hatua kidogo, tukaanza kulipia kwa luku, lakini bado hali ilikuwa ngumu kidogo. Watu tulikuwa tunaenda kupanga foleni katika ofisi husika kwa ajili ya kupata huduma ya luku. Lakini sasa hivi baada ya TEHAMA kushika hatamu, mambo yamekuwa rahisi zaidi. Watu tunalipa umeme popote pale ulipo, na umekaa sehemu yoyote ile kwa gharama nafuu na kwa urahisi zaidi. Lakini yoyote ni TEHAMA. Na kama una maswali yoyote kupitia kipindi hiki tulichokuandalia, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ya simu 0744800295. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Kabla tujakwenda kufahamu matumizi ya TEHAMA katika shirika hili la TANESCO, mpenzi mtazamaji, mimi nataka tufahamu hasa hii TANESCO au hili shirika la umeme Tanzania linajishughulisha na nini hasa. Hapo ninazungumzia majukumu ya msingi katika shirika hili. Shirika la Umeme Tanzania, yaani TANESCO, ni shirika la umma lililo chini ya Wizara ya Nishati ambalo lina majukumu ya kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme.
Jukumu kubwa sana ni la kuzalisha na kununua itakapobidi nishati ya umeme na kuisafirisha na kuisambaza kwa wananchi wa Tanzania, wakiwepo wananchi wa kawaida, taasisi mbalimbali na hata wateja wakubwa kama viwanda.
Katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme wa uhakika, TANESCO tuna jukumu la kuhakikisha tunaisogeza miundombinu kwa wananchi. Serikali ya awamu ya tano inaendelea kusisitiza kwamba wanataka kujenga nchi ya viwanda, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo wanaitegemea TANESCO iweze kuendesha hilo tairi. Bila umeme viwanda haviwezi kufanya kazi.
Katika swala zima la serikali mtandao, niseme kwamba TANESCO imefanya juhudi kubwa sana. Sasa hivi huduma nyingi za wateja zinaweza kupatikana kupitia kwenye mtandao wa TANESCO au wanasema website ya TANESCO. Ziko taarifa nyingi sana pale ambazo kama isingekuwa juhudi hizi, basi huenda ingebidi wananchi wao wanakuja kwenye ofisi za TANESCO na kuweza kupata taarifa hizi. Tuna website pale na hata ukiingia www.tanesco.co.tz unaweza kukuta taarifa nyingi sana ambazo zinaweza kuwa ni msaada kwa wananchi wa kawaida, Kwa watu wanataka kuwekeza, kwa watu wanataka kufanya biashara na TANESCO watazikuta pale.
Tumeunganisha mifumo yetu na mifumo ya wadau wetu katika biashara ili kuweza kuwawezesha wateja wetu kununua umeme wa luku kupitia mabenki, mitandao ya simu na wauzaji wakubwa kama Max Malipo ama Maxcom na Selcom.
Sisi hatupokei pesa hapa sasa hivi. Kwa mikoa yote ya Dar es Salaam sasa hivi ukienda kwenye ofisi yoyote hakuna ofisi inayopokea pesa. Kwa hiyo pesa inaenda kulipa benki. Kilipwa benki, process za TEHAMA zinafanya kazi. Mhasibu wangu hapa ofisini akiingia kwenye system, kwenye ule mtandao, anaona kilichoingia kwenye akaunti yake.
Katika kuhakikisha Shirika la Umeme Tanzania, yani TANESCO, inatoa huduma bora na zinazoendana na wakati huu wa teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, shirika limesimika mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo imerahisisha utendaji kazi na kukidhi mahitaji na matarajio ya wateja.
Tuna mifumo mingi. Kwanza tuna mifumo mikubwa, nikianza na mifumo ya kukusanya mapato kama hii mfumo wa luku ambao ni kwa wateja wale wanaolipa awali kabla ya kutumia. Alafu pili tuna mfumo wa ankara za wateja kwa wale wateja ambao wanalipa baada ya kutumia. Tatu, tuna mfumo wa mahesabu ya udhibiti wa mahesabu na rasilimali za shirika ambao unaitwa iScala. Pia tunayo mifumo mingine ambayo tumeitengeneza wenyewe. Tuna mfumo wa huduma za wateja ambao unaitwa ni SDM. Tuna mfumo wa kupokea malipo kwa njia ya kielektroniki inaitwa e-payment. Alafu tuna mfumo ambao unatuwezesha kutumia fomu za shirika ambao tunaita ni COI forms. Mfumo wa mwisho ni mfumo wa kutunza kumbukumbu za wafanyakazi ambao unaitwa ni HR Information Management System.
Sasa hivi naongea, nikiagiza kwa mfano nipate taarifa za wafanyakazi wanaostaafu labda mwaka kesho 2018, naweza nikaletea hizo taarifa katika dakika 5, kwa sababu tuna mfumo ambao tuna taarifa za wafanyakazi na tunaweza tukaingia pale tukaweza kuibua hizo taarifa kwa kadiri ambayo tunazihitaji na tukazifanyia kazi.
Tuna mfumo unaodhibiti pesa za shirika na vifaa mbalimbali ili kuleta ufanisi wa utendaji. Lakini pia tuna mfumo wa malipo tunaita e-payment, ambao ni mfumo unaratibu au unaunganisha mifumo ya TANESCO na wadau wetu wa nje kama mabenki, ambao pia mfumo huo unatumika kulipa bili mbalimbali za wateja. Sasa hivi tunalipa bili hizo pia kwa kutumia mabenki ya CRDB kwa kutumia mfumo huo wa e-payment.
Mifumo ambayo sisi tunaitumia sana sana, tunajikita sana kwenye mifumo ya bili za wateja ambao tunasema kwamba ni kuna ule ambao wa kulipa kabla ambao kwa maarufu unaitwa luku, lakini kuna mfumo mwingine ambao pia ni ule wa kulipa baadaye ambao pia unaitwa Affinity. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo mikubwa sana ambayo ina interact na wateja ambao wanatumia kwa ajili ya bili zao.
Mfumo wa luku ni mfumo ambao tunauza umeme wetu kwa wateja kwa kumwezesha mteja kulipa kwa kupitia njia tofauti, lakini akilipa huo mfumo anaotumia unawasiliana na mfumo wetu mkuu ambao unamtengenezea kitu kinaitwa token ama namba zile ambazo ndo zinaainisha kwamba ni kiwango gani cha umeme amenunua, na akipata hizo namba anaenda kuziingiza, ndio mita yetu inapokea zile namba na kuzigeuza kuwa ni unit za umeme ambazo atatumia.
Mfumo mwingine ni hii mfumo wa malipo. Sasa hivi hatupokei pesa hapa. Mteja analipa benki kule, anachokifanya kwa mfano kwenye maombi ya awali, anapokuja kuomba umeme hapa, analeta karatasi zake, taratibu zote zinafanyika za kuomba umeme. Baada ya kukamilisha zile taratibu, ndani ya muda wa siku 2-3 anampigia mteja, bwana njoo uchukue quotation yako kwa ajili ya kufanya malipo. Akilipa tu kule, mhasibu huku akiwa kwenye mfumo anaona malipo yale yameingia. Baada ya hapo ana generate report mwisho wa siku. Anapofunga hesabu zake siku, Benki anafunga na mhasibu wetu anafunga hesabu yake. Anajua okay, waliolipa kwa ajili ya kulipia labda service line anaona pale. Kwa anaweza kwa print kabisa, akasave zile nani majina yao na aka process kwenda ufundi sasa kwamba okay, mtu wa fundi jiandae, watu hao wameshalipa tayari kwa ajili ya kwenda kuandalia ili uweze kuwajengea line zao.
Kwa hapa katika dawati letu la huduma kwa wateja kuna mfumo ambao unaitwa SDM. Huu mfumo tunautumia kuunganisha wateja wetu wote. Mfano katika hapa tuna one stop shop. Hii one stop shop ina maana kuwa huduma zote zinapatikana sehemu moja. Labda anakuja mteja na malalamiko, anakuja kwa barua yake, kuna desk hapa la customer support desk. Kwa hiyo atafika hapa, atatoa barua yake, tutamsajili kwenye huo mfumo wa SDM na hilo tatizo lake, alafu tunaipeleka kwenye idara husika. Labda ana tatizo la mita, tunapeleka idara ya RPU ambayo wanahusika na mita. Kwa hapa tutampa majibu, kwanza tunaangalia lile tatizo, je, baada ya siku hiyo hiyo tunaweza tukalisolve? Kama ni la muda mrefu tunampa labda siku 3, tunaambia baada ya siku 3 atakuwa tayari. Vile vile unakuja kwa upande wa luku, sisi tuna mita nyingi za luku. Kwa hiyo unakuta labda kuna mita fulani pia inasumbua, huduma yake pia inasolviwa hapa hapa kwenye mfumo huu wa SDM ambaye tunakuwa tumeingiza. Kwa hiyo tuna mtu wa technical support desk hapa atashughulika nayo. SDM hiyo hiyo imetusaidia kwa upande mwingine wa kumbukumbu za wateja hao ambao wanakuja kujiunga kwa maombi ya awali ya umeme, service line tunaita. Kwa hiyo akifika hapa tunamwambia atakuja na picha yake, atakuja na barua ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tunamuingiza kwenye system hiyo ya SDM. Tofauti na ile zamani tunakuwa na makadi mengi mengi mengi. Kwa hiyo sasa hivi tumerahisisha mifumo yetu, inakuwa kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi.
Mbali ya mifumo tulionayo, tuna miundombinu ambayo inaiwezesha hii mifumo kufanya kazi. Kwa hiyo katika miundombinu hiyo kuna upande wa kompyuta ama tunaita servers ambazo zinatusaidia katika kuchakata na kutunza kumbukumbu ya mifumo yote niliyosema hapo awali. Vile vile kuna teknolojia mbalimbali za mawasiliano ambazo zinatumika pia katika kutuwezesha kuwasiliana ndani ya shirika na wadau wetu katika kutoa huduma na kuweza kupokea malipo yetu.
Lakini pia tuna miundombinu ya mawasiliano au communication infrastructures ambayo pia inasaidia na kurahisisha mitandao, mifumo yetu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa hiyo miundombinu kuna teknolojia mbalimbali tunazozitumia. Tunatumia optical fiber, alafu tunatumia vile vile microwave, alafu tunatumia satellite. Katika hii miundombinu tunakuwa na vipaumbele. Kwa mfano, muundombinu wa optical fiber unakuwa ndio wa kwanza endapo unafika sehemu husika, na muundombinu wa pili ni microwave endapo optical fiber haijafika hiyo sehemu. Muundombinu wa tatu ni satellite ambayo inaunganisha na satellite angani, ambapo hizo ni sehemu ambazo hazifikiwi kabisa na teknolojia nyingine yoyote. Katika swala la miundombinu, kwanza tunaangalia tunavyounganisha, kuna uwezekano wa, kwa mfano tumesema optical fiber ni tunawapa kipaumbele, lakini vile vile huu muundombinu unaweza ukakatika, kwa hiyo ikasababisha huduma kukosekana. Kwa hiyo tunatumia kitu kinaitwa backup. Kwa hiyo tukiwa na optical fiber tunatumia microwave kama backup ya optical fiber.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA umeleta mabadiliko makubwa si tu kwa shirika bali hata kwa wateja wa TANESCO, ambapo kumekuwa na huduma bora zaidi.
Manufaa ni makubwa kwa sababu kwamba tumerahisisha kwanza kuweza kuweka kumbukumbu hizo za wateja ambao kuweza kudhibiti ambazo zinaweza zinapatikana kwa urahisi, lakini pia na kwa huduma ambayo wateja ambao wanaitaka, ina maana kwamba huduma imekuwa imerahisishwa. Huko nyuma ilikuwa hali ilikuwa sio nzuri sana kiasi kwamba tunachukua muda mwingi kwanza kwa kuhusu kuweza kuweka kumbukumbu za wateja ndani ya mifumo. Wakati mwingine tulikuwa tunaweka ndani ya mavitabu, lakini hatua kwa hatua tulikuwa tunaenda tunajaribu kuingia katika mifumo ya teknolojia. Lakini pia baadaye pia ikawa kwamba hata katika kuuza Pia tulikuwa tunauza kwa Kiingereza wanaita offline, kiasi kwamba mauzo ambayo yanauzwa kwa leo ilikuwa inasababisha kwamba shirika kwa siku moja ambayo kwa yani jioni yake hawezi mkurugenzi akasema kwamba leo nimeuza kiasi gani, kiasi kwamba inabidi kwamba mpaka sisi tupite katika kila vituo ambavyo vinauzia luku kuweza kuchukua hizo information na kuzileta ofisini na kuweza kuzicompile. Kwa hiyo lakini baadaye sasa ndio tukaenda pia sasa katika mfumo ambao unaitwa online, unakuta kwamba kumbukumbu zote ambazo ziko ndani za wateja wote ina maana ziko sehemu moja, kiasi kwamba inakuwa ni rahisi, ameuza leo, ameuza jana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata taarifa zake. Na in fact hata katika kurejista wateja wapya, kwa hiyo mwanzoni tulikuwa unakuta inaweza ikachukua muda pengine hata wiki mbili, wiki tatu, lakini sasa hivi ina maana ni kitu cha siku moja.
Kwa mfano kama sasa hivi hapa akija mteja labda alikuwa ni wa mwaka jana, labda ana matatizo kwa kurifaa direct unakuja kwenye kompyuta, una search kwenye huu mfumo wetu wa SDM unamuona, tofauti na ile zamani unaanza kutafuta makaratasi ya ile faili sijui ilikuwa wapi. Alafu vile vile ukilinganisha hizi ni ofisi za umma, leo uko hapa, kesho hauko hapa, huyu utaratibu wake uko hivi, yule utaratibu wake uko vile. Kwa hiyo unakuta kutafuta ile document kwanza inaweza isionekane, haijulikani, yaani unajua ile misplace ile huijui iko wapi. Lakini kwa huu mfumo wa SDM unatusaidia sana, vitu vyote vinaonekana kwa haraka.
Kwa kweli zamani ilikuwa hali mbaya sana, tena mbaya sana, kwa sababu ulikuwa ukuja hapa TANESCO, yani ukafuatilia umeme unaambiwa mara hivi mara hivi mara hivi, yani inaweza kuchukua hata miezi mitatu. Sasa hivi yani muda wa siku moja tu, kama mimi leo narudi tena, kama leo nimekuja leo tena na leo kila kitu nishamaliza. Mpaka wadumu ni mambo bwana, sasa hizi kweli mnafanya kazi nzuri.
Kabla hatujaanza kutumia mitandao, yani kuingiza mifumo yetu katika mtandao, hali ilikuwa ni kwamba kila mkoa ulikuwa unajitegemea, yani katika billing system, na baadaye wanakuja kuleta makao makuu. Lakini sasa hivi baada ya kuwa centralized, ina maana kwamba mtu anapofanya kazi kule mikoani anaweza moja kwa moja kuleta taarifa huku, badala ya zile taarifa kukusanywa alafu na labda kila mwisho wa mwezi kuletwa makao makuu. Kwa hiyo imerahisisha kwamba ni rahisi hata kuona mauzo au mapato ya shirika muda wowote ukitaka kujua, kwa sababu yote imeunganishwa.
Faida nyingine ambayo tunaipata kutokana na mifumo hii ya TEHAMA ni tumerahisisha huduma kwa wateja. Mfano mmoja ni kwamba mwanzoni wateja wetu ilikuwa wakitaka huduma ya kwanza wanapotaka kuunganishwa lazima wanunue, kuna kadi fulani ya kijani ilikuwa inaitwa green card, kwa sasa hivi haipo tena. Sisi tumeitengenezea kwenye kompyuta, kwa hiyo sasa hivi imerahisisha, hakuna upungufu tena unaweza kutokea kwa ajili ya kadi hizo. Pia kwa kuwa na mifumo ambayo inafanya kazi vizuri, tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana vitendo vya rushwa, kwa sababu vilikuwa vinaanzia pia kutokana na huduma kuwa ngumu. Kwa hivi sasa tumepunguza sana. Hata hiyo kadi ya kijani pia ilikuwa ni eneo moja kubwa sana la rushwa, kwa sababu zilikuwa zikikosekana wateja wetu walikuwa wanazinunua kwa bei mbaya kwa watu ambao wasio waaminifu.
Mifumo yetu tulionayo imetengenezwa katika mfumo ambao inaainisha mtawanyiko wa majukumu au segregation of duties, kwa maana kwamba mfanyakazi anayefanya jukumu fulani anafanya jukumu hilo, kuna mwingine anakagua na kuna mwingine anaangalia wale wote walioshiriki kwenye mfumo. Kwa maana hiyo udhibiti unakuwa ni mzuri na ukweli wa taarifa unakuwa ni mzuri.
Kwa upande wa faida ya kutumia mifumo hii kwa serikali, ile kodi yake inapatikana kwa uharaka na kwa wepesi. Ni kitu ambacho kinakuwa cha uhakika kwa sababu hakipiti kwenye mkono wa mtu aanze kuandika andika rekebisha hapa, hapana. Mashine zetu zimetengenezwa vizuri, moja kwa moja unaingiza pesa yako, transaction inafanyika, haki yako unaipata na serikali haki yako inaipata pale pale.
Inamsaidia mwananchi gharama. Ukikaa nyumbani ukaingia kwenye simu yako ukanunua umeme wa luku ukapanda kwenye stool ukaingiza kwenye mita, umeokoa sana gharama. Labda ungelazimika kupanda daladala kwenda kwenye ofisi fulani ya TANESCO au pale ambapo ungeweza kununua, au kama una gari yako ukachoma mafuta. Kwa hiyo hiyo inaokoa sana gharama kwa mteja. Vile vile inaokoa muda. Kitendo cha kuingia kwenye simu ukaingia kwenye mifumo na ukapata manunuzi yako ya luku, nafikiri si zaidi ya dakika 3 utakuwa umeshapata na utakuwa umeshaweza kupata umeme wako.
Na pamoja na faida zingine nyingi, lakini unaweza kaona jinsi ambavyo inaokoa muda na kupunguza gharama.
Msongamano unapungua kwa sababu gani? Tulivyoanzisha hii one stop shop, ina maana huduma zote zinafanyika hapa hapa na mteja anaondoka hapa amekuwa ameridhika. Tofauti na ile zamani, mteja akifika hapa anaandikisha kwa mlinzi. Mlinzi anakuwa anawapanga, huyu anaenda kwa manager, sijui huyu anaenda wapi. Kwa hiyo hata mlinzi mwenyewe inakuwa inamchanganya. Lakini sasa hivi akishafika, akishajiandikisha hapa kwa mlinzi, mlinzi anamleta hapa kwenye one stop shop. Kwa one stop shop tuna solve matatizo yote hapa hapa. Kwa hata ule msongamano ndo kama hivi mmefika, mnaona hamna hata ule uwepo wa wateja hapa haupo. Kwa hiyo wanahudumiwa kwa haraka na kwa wakati.
Hapa mimi nimekuja kufuatilia mita mpya kwa ajili ya biashara. Kwa kweli mimi niwape, mnasema big up, kwamba wanafanya vizuri na inarahisisha sana. With IT everything goes well. Kwa hiyo kwa kweli kama hivi nimefika na nimepokelewa, na kesho ninaamini kabisa mimi nitakuwa na mita yangu. Kwa ule usumbufu wa zamani, njoo kesho, njoo kesho kutwa, inaweza kachukua month hujapata, kwa sababu lazima wafanye kazi ya sorting ya, na nilikuwa ni mambo ya batch sorting. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi ni rahisi sana, with one shop hapa mnakuja tu kila kitu unamalizia hapa. Huna haja sasa ya kwenda sijui mara mngoje manager, sijui mngoje nani, unless otherwise iwe ni shida kubwa sana. Lakini vinginevyo kwa kweli mnaona pako patupu. Unakuja unaondoka, unakuja unaondoka na umefanikiwa mambo yako. Wanajitahidi.
Nilikuwa nafuatilia habari ya luku. Kwa kweli saizi wanafanya kazi, huduma nzuri. Kama mimi leo nimekuja leo hii na leo hii tayari nishamaliza kila kitu. Nikilipia wananiambia luku nawekewa luku.
Karibu TANESCO huduma kwa wateja, unaongea na Rashid. Habari za mchana.
Kazi kubwa ya kitengo hiki au idara hii ni kupokea simu mbalimbali kutoka kwa wateja, simu ambazo wateja wanaripoti matatizo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya umeme, ikiwemo ni hitilafu au mikwamo ya aina yoyote.
Sawa Samia, unapiga simu kutoka wapi? Sawa, okay, Sinza kwa Remi. Sawa, karibu nikuhudumie.
Tuna namba mbili. Ya kwanza ni namba ya TTCL ambayo ni 21 94 400, 21 94 400. Lakini pia tuna namba ya Vodacom ambayo ni 0768 98 51 00, 0768 98 51 00. Unapopiga namba hizo unapata moja kwa moja na taarifa zako zinafika katika idara husika kwa ajili ya utatuzi.
Huduma kwa wateja au mfumo wa huduma kwa wateja, kwanza ni kupata mrejesho wa huduma nazozitoa. Watu huwa wanasema ni mfumo wa matatizo, lakini sio kwamba ni matatizo tu, lakini unataka kuboresha huduma zako. Serikali ni kioo kwamba sawa, mtu amepata huduma kwako, unajuaje yule mtu ameridhika au hajaridhika? Ule mfumo wa huduma kwa wateja ndio unaweza kukusaidia kuweza kujua kwamba je, hii huduma yangu ninayotoa ni sahihi, wananchi wameipenda, wameridhika. Kwa hiyo ni mfumo ambao upo. Lakini jambo la pili ni mfumo ambao unaweza ukawasaidia wale waliokwama katika kupata huduma kutoka kwenye taasisi husika. Ana tatizo, amekwama, ameomba kibali kimechukua siku 20, atawasiliana na nani? Kwa hiyo ule mfumo ndio unaosaidia. Ninapozungumza mfumo, sijazungumza TEHAMA hapo. Sio lazima uwe na TEHAMA. Mfumo kama mfumo sio lazima uweke TEHAMA, lakini ni utaratibu wa kufanya hayo kuwasaidia wateja wako. Sasa TEHAMA inasaidia. TEHAMA inakuja pale kusaidia kumrahisishia yule mwananchi kule alipo aweze kutuma kile ambacho anataka kukiuliza kwenye ile taasisi na aweze kupata mrejesho. Lakini pia nyie kama taasisi kuna vitu ambavyo huwa vinaulizwa mara kwa mara, tunasema frequent asked questions. Kwa hiyo kwenye mfumo wa huduma kwa wateja ile jibu linakuwepo hata kama hujiuliza. Kwa hiyo mimi sina hata haja ya kupiga simu kule, nishasoma tu pale kule. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama serikali au taasisi za serikali kuwa na huo mfumo, ili kubwa ni kuboresha huduma na kuondoa kero za wale wananchi ambao wanapata Huduma kutoka kwenye taasisi za serikali.
Okay, sawa. Hilo tatizo limeanza muda gani?
Mifumo ya TEHAMA kwa kiasi kubwa sana imetusaidia vizuri, na hasa ukizingatia kwamba hapo awali kwa tutumia mifumo zaidi ya radio ambayo ilikuwa ni ya mtu mmoja anasubiri mwenzake amjibu na vitu kama hivyo. Lakini mifumo ya TEHAMA imetusaidia sana kwenye kutunza kumbukumbu za wateja. Mteja anaporipoti tatizo lake na anapopiga siku nyingine au mara nyingine, haipendezi sana kuanza tena kuuliza taarifa zake. Taarifa zake tayari tunakuwa tunazo na ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa sana ni kwenye utunzaji wa kumbukumbu, na inapendeza sana mteja anaporipoti tatizo lake au anapopiga simu kwa mara nyingine, unapomuita kwa jina lake na vitu kama hivyo, inakuwa ni kitu moja kizuri sana kinachoongeza ile hali ya kufarijika tuseme.
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu unaangalia kipindi cha Serikali Mtandao kinacholetwa kwenu na eGA, taasisi iliyo chini ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na kama una maswali yoyote mpenzi mtazamaji, sio maswali tu, sisi hata ushauri wa kipindi chetu tunaupokea. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa simu yako ya mkononi kwa namba 0744800295. Lakini kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya serikali mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
EGA ni taasisi ya serikali yenye jukumu na mamlaka ya kusimamia na kuratibu jitihada za serikali mtandao Tanzania. Sasa Shirika la Umeme Tanzania, naizungumzia TANESCO, inashirikiana vipi na eGA katika kutekeleza jitihada za serikali mtandao?
TANESCO inashirikiana na eGA katika shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ambayo tumekuwa tukishirikiana na wakala wa serikali mtandao ni pia na Wizara ya Fedha ni katika uunganishaji wa mifumo ya TANESCO na mfumo wa malipo ya kielektroniki ya serikali au Government Electronic Payment Gateway. Lengo ni kurahisisha makusanyo mbalimbali ya serikali na mashirika yake ikiwemo TANESCO, na tupo katika mchakato katika ngazi ya utekelezaji ya mradi huo ambako TANESCO tumeunganisha mfumo wetu wa malipo ya bili kwa wateja ili wateja wetu waweze kupata huduma ya malipo hayo kupitia gateway ya serikali ambako imeunganishwa pia na mabenki mbalimbali na pia makampuni mbalimbali ya simu. Lakini katika mashirikiano hayo hayo pia italenga na itagusa mfumo wa luku ambako mifumo wetu wa luku utaunganishwa na Government Electronic Payment Gateway ili kuwezesha sasa wateja wetu sasa kuweza kununua umeme wa luku kupitia mtandao mkuu wa serikali wa malipo.
Tumekuwa pia tukishirikiana katika mafunzo mbalimbali na pia tumekuwa tukishirikiana katika vikao ambavyo vinahusisha wataalamu wa TEHAMA hapa nchini, na tumekuwa pia tukifuatilia miongozo ambayo inatolewa na eGA kuhusiana na huduma za TEHAMA hapa nchini kama jinsi ya utunzaji wa data ama kumbukumbu za TEHAMA, na pia kuhusu matumizi ya huduma nyingine za kimtandao zilizopo katika kuhakikisha kuna usalama wa mifumo yetu na kumbukumbu kwa ujumla.
Miongozo tuliyoanza nayo kwa haraka ni miongozo inayosaidia taasisi za serikali wakati inaanzisha mradi. Kwa hiyo kama wakala tukawa tuna hiyo miongozo ambayo mpaka sasa hivi taasisi za serikali zinaitumia kwamba kabla ya kuanzisha mradi wote wa TEHAMA unapitia Unapitia ile miongozo, unaisoma, unaielewa. Kwa hiyo unafuata ile miongozo kwamba tuhakikisha kwanza ule mradi kwanza ni mradi ambao haujakurupuka nao tu, kwamba ni mradi ambao ulikuwa upo kwenye mpango mkakati wa ile wizara au serikali kwa ujumla, lakini pia ni kitu ambacho kimezingatia mahitaji halisi ya ile taasisi au serikali kwa ujumla, lakini pia kitu ambacho hata ukiangalia swala la upatikanaji wa rasilimali fedha ni kitu ambacho kipo kwenye mpango, kwa hiyo fedha zipo za kutekeleza ule mradi. Lakini tunaangalia, je, baada ya hiki kitu kuwepo, huo mfumo kuwepo, mradi kutekelezeka, tunatarajia tutapata mfumo au miundombinu ya TEHAMA. Je, hiki kitu kitakuwaje endelevu? Tuonyeshe kwamba kitakuwa ni kionekane kwamba kitakuwa ni endelevu, kwa sababu labda kitu kimeshapangwa kwenye mpango wetu, kitafanya kitajiendesha hivi, ina wataalamu wa kutosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ni mwongozo mmoja ambao unaangalia miradi yote ya TEHAMA inavyoanzishwa. Kwa hiyo tunapitia hayo maeneo yote. Lazima tunaangalia kwa mfano vitu kwamba je, kuna uchambuzi yakinifu ulifanyika ili kuhakikisha kwamba hicho kitu kinachojengwa tunasema kwamba ni feasible, kwamba ni kitu kinachowezekana kikajengwa na kikatekeleza yale majukumu ambayo yanastahili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviangalia kwenye huo mwongozo. Lakini pamoja na hiyo mwongozo, tuna miongozo mingi sana mingine kwa kweli ambayo tumeijenga, ambayo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tulikuwa tuna changamoto kwamba mifumo haibadilishani taarifa. Kwa hiyo viwango au miongozo tuliyoiweka kama serikali ni miongozo ambayo kwa kweli inasaidia kuwezesha hii mifumo kubadilishana taarifa, hii mifumo kuhakikisha kwamba inalinda usalama wa nani yetu ya taarifa zile zinazopitishwa kule. Na niseme tu kitu ambacho ni cha msingi, hii mifumo, hii viwango au miongozo ni vitu ambavyo vinatumika kwenye hatua za awali wakati unasanifu au unabuni mradi.
Tuna miongozo ambayo tumetoa ili iwaelekeze watumishi wa umma namna ya kutumia TEHAMA. Tuna mwongozo wa mwaka 2012 ambao kikubwa ulichosisitiza ni namna gani TEHAMA iweze ikatumika vizuri na kwa usalama, kwa maana kwamba tunavyotumia TEHAMA ni tofauti kidogo na tunavyotumia ule utaratibu wa zamani wa mafaili ya kawaida. Kwa hiyo tunaenda kimtandao, na unavyotumia mtandao lazima uwe makini ili kutovuja siri za serikali na kuhakikisha kwamba ile huduma au ile taarifa unaopitisha kwenye mtandao inamfikia mlengo inavyotakiwa. Sasa ule mwongozo unawaelekeza watumishi wa umma ni namna gani wanaweza wakatumia mitandao kama ya internet, barua pepe kwa usalama na kwa tija.
Hii miongozo na viwango karibu vyote tumeweka kwenye tovuti yetu pale. Kwa nini? Kwa sababu watoa huduma mwisho wa siku ni wakandarasi au na watu wengine. Kwa hiyo na wafadhili kwa mfano. Kwa hiyo tunaweka pale ili na hawa nao waweze kujua, kwa sababu tunapotoa huu ushauri au tunapoangalia zile business process na utumikaji ule wa TEHAMA, tunarudi kule kule kwamba tunazingatia viwango na kanuni zile na miongozo ile, ili kuona tuwe tuna similarity, yani baadaye tuweze hii mifumo ije kuzungumza. Kwa lazima tunavyoisimika tuwe tunahakikisha kwamba misingi iliyotumika inafanana. Kwa hiyo hii ni mfano mmoja wapo wa ushauri. Sasa kila taasisi ya serikali by nature, kila taasisi ya serikali ina majukumu yake ya msingi. Kwa kila taasisi ya serikali ina business process yake. Kama serikali kwa nje inafanya kazi kama system moja, lakini ndani ni systems tofauti, kwa maana ya kwamba ni taasisi tofauti, kwa maana kwamba ni business process tofauti ambazo zinapaswa kufanya nini. Hizi business process mwisho wa siku zinapaswa kuwa zimewezeshwa na TEHAMA, na kama zimewezeshwa, ina maana kwamba kila business process itakuwa on top of a system, na mwisho wa siku hizi system ndio tunazotaka zizungumze ili kurahisisha utoaji wa huduma. Huko ndiko mwisho tunakosema kwamba hapo huduma mtandao imekaa sawa sawa, kwa maana ya kwamba unaweza ukapata huduma bila kutembea.
Kuna miongozo mingine tumeiweka baada ya wewe kukamilisha mfumo wako, unaukagua huo mfumo kama umefuata viwango vya ubora. Huo mfumo bora vipi?
Unaona? Kwa hiyo unaangalia ule mradi, unapitia kila eneo. Je, eneo hili la usalama nimeliangalia? Inakuuliza, unacheki kama kweli umeliangalia. Eneo hili la kuhakikisha mfumo wangu unabadilishana taarifa nimeuangalia. Eneo hili la kuhakikisha taarifa zinazoingia huku zimedhibitiwa kwamba mtu hawezi kucheza cheza nazo akazibadilisha, tunasema integrity of information, haziwezi kubadilishwa, unaiangalia. Kwa hivyo vitu vyote hivyo vipo, lakini lengo lake kubwa ni kuzisaidia taasisi za serikali na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, kwanza ni ile huduma inayohitajika kwa wananchi, mwananchi anaweza kuitumia, kwa sababu unaweza kujenga mfumo ambao mwananchi hawezi kuutumia. Kwa hiyo na pia hiyo miongozo na hivyo viwango vinaangalia pia kile kitu tunachokijenga. Je, is it required? Kinahitajika kwa mwananchi? Je, kinaweza kikatumika, usability, kinaweza kikatumika kwa mwananchi? Je, kitapatikana wakati wote? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinaangaliwa na hiyo miongozo.
Mnatoa huduma za ushauri wa kitaalam na msaada wa kiufundi. Labda ungetuelezea vizuri kiupana zaidi tuweze kujua ni ushauri wa kitaalamu upi na msaada upi wa kiufundi ambao mnatoa kwa wateja wenu.
Ikiwa ni sehemu ya majukumu ya wakala, in general majukumu ya wakala ni kusimamia matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa serikali.
Mhm.
Kwa hiyo mojawapo ni kutoa ushauri kwa taasisi za serikali kuhakikisha kwamba wanapojenga miundombinu au wanapotengeneza mifumo, mifumo hiyo kweli iweze kujibu mahitaji ya taasisi husika. Hiyo objective ya kwanza.
Mhm.
Tunawasaidia, tunawashauri ili kweli ijibu mahitaji ya taasisi husika. Pia tunawashauri ili wasiweze kurudufu kama kuna taasisi nyingine imeshatengeneza kitu hicho na matumizi yake yamekuwa ni madogo, then taasisi nyingine baada na yenyewe kununua kitu hicho hicho, basi tunawashauri basi mshare na huyu.
Mhm. Oho.
Kwa hiyo tunapunguza matumizi ya serikali kwa ujumla, ya taasisi husika na serikali kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
La tatu ni kuhakikisha kwamba wanafuata miongozo na standards zilizopo na viwango vya serikali mtandao, ili baadaye ikifika wakati wa kubadilishana taarifa isiwe tatizo. Kwa mfano, mimi nataka kununua tuseme eGA, tunataka kununua mfumo utakaoweka taarifa za watu, sawa, na NEC, Tume ya Uchaguzi, nayo inataka kununua mfumo wa wapiga kura.
Sawa sawa. Mhm. Mhm. Mhm.
RITA inataka kununua mfumo unaohusiana na watoto, vizazi na vifo.
Mhm.
Sasa ili baadaye tusiendelee kununua mifumo mingi, kila mmoja anunua wake, hii mifumo inabidi iongee. Kwa hiyo sisi tunachosimamia ni ile miongozo na viwango vya serikali kuhakikisha kwamba tunavyoenda mbele hii mifumo iweze kubadilishana taarifa bila kuingilia na mtu au bila kuwa na manual intervention.
Sawa sawa.
Pia ili baadaye serikali iweze kuwa na utaratibu wa kuweza kusimamia mifumo yote kwa pamoja, basi standard fulani inabidi ifuatwe ili hata ikifika kwenye spare parts wanaweza ikawa serikali ka order centrally kwamba okay, tuna mifumo ya aina fulani inayofanana, basi tunapochukua spare au license then inaweza ikawa ordered pamoja, ili inaweza ikatumika kwenye taasisi mbalimbali badala ya kila moja kuwa na standard yake na uelekeo wake.
Mhm.
Baadaye mkitaka kubadilishana taarifa inakuwa ngumu, halafu kila mmoja ataendelea kununua license, ataendelea kununua spares mwenyewe. Kwa hiyo objective ya mwisho ni kwamba ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku gharama zinapungua, halafu kubadilishana taarifa inakuwa rahisi.
eGA ni kama mkono wetu wa kulia wa kusimamia masuala haya ya TEHAMA serikalini. Wao ndio kwanza wanaoangalia mifumo yote kabla haijasimikwa, lazima iende kwao, waipitie, waithibitishe kwamba mfumo huu ukiwekwa katika mahali hapa unaweza ukasomeana na mifumo mingine iliyoko serikalini. Lakini pia ukinunua mfumo huu ni kwamba hakuna tena mwingine kwenye serikali ambayo anao, kwa sababu kama anao watasema afadhali tutumie ule, tu upgrade ule au tuupanue ili na wewe uweze kutumia badala ya kununua mpya. Kwa hivyo uwepo wa eGA pia unapunguza gharama kwa uendeshaji katika serikali, lakini pia inasaidia katika kuweka mifumo ambayo inasomeana na kupunguza ile manunuzi holela ya mifumo, kwa sababu utakuta wizara hii inataka mfumo huu, wizara hii inataka mfumo huu, wizara hii inataka mfumo huu. Lakini uwepo wa eGA unasaidia kufanya mifumo hii inayonunuliwa kwanza iwe Unanunua ile ya muhimu tu, lakini pia ile ambayo inaweza kusomeana.
Changamoto kubwa tunazopata ni katika maeneo yafuatayo. Moja ni katika upande wa uharibifu wa miundombinu ya TEHAMA ambayo shirika imejenga, ambayo inapita kwenye maeneo mbalimbali ya wananchi. Katika nyakati tofauti imetokea uharibifu wa miundombinu hiyo ambayo inasababisha mifumo yetu ya TEHAMA kushindwa kufanya kazi vizuri. Pia kukosekana kwa gharama nafuu za mawasiliano kwenye baadhi ya maeneo ambayo yako mbali na huduma za mawasiliano ili kuwezesha mifumo yetu kufanya kazi vizuri. Pia gharama za leseni za mifumo mbalimbali ya TEHAMA na gharama za mawasiliano ambayo shirika linaingia kwa ajili ya kuwezesha ufanyaji kazi wa TEHAMA.
Ninachotaka kuambia wananchi ni kwamba hii miundombinu ni yao, yani ni ya serikali, ni ya wananchi, ni ya umma. Kwa hiyo wajue hii miundombinu ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wenyewe. Kwa hiyo basi kuharibu hii miundombinu inaleta matatizo hata kwa wao wenyewe. Kwa hiyo inatakiwa ilindwe na kila mtu. Kwa hiyo mtu yeyote akimwona mtu ananyemelea hizo nyaya, anataka kuzikata, awe na yeye ni mtu wa mstari wa mbele katika kumuelimisha kwamba hii miundombinu ni ya serikali na ni kwa ajili yetu wote. Endapo mtu yeyote atamuona mtu anaharibu miundombinu ya TANESCO, ajaribu kuripoti katika ofisi yoyote ya karibu ya TANESCO au hata kituo cha polisi kama ikiwa kama iko karibu na kituo cha polisi. Namba za kufanya mawasiliano ni zile zile ambazo zinafanywa mawasiliano katika huduma kwa wateja. Kwa hiyo anaweza akapiga hizo simu akasema tumeona mtu anaharibu miundombinu, na wale watawasiliana na watu husika katika idara zinazohusika.
Watu wanaojifanya wenyewe ni wafanyakazi wa TANESCO wanaenda wanawadanganya wananchi huko mitaani. Sasa na hawa watu tunaita vishoka, ni matapeli. Anaweza kuja na kitambulisho ama kifoji, anaweza kuwa mwingine na uniform kabisa, lakini ukitilia shaka tu, tafadhali simu zetu ziko kila mahali, hata simu za polisi ziko kila mahali. Toa taarifa kwamba kuna mtu huyu. Kwa mfano anaweza kuja kusema bwana, mimi nimekuja kukagua mita yako hapa, nimeambiwa mita yako ina matatizo. Wakati wewe hujatoa taarifa, saa nyingine hujatoa taarifa yoyote, yeye anakuambia nimekuja kukagua, inaonekana mita yako ina matatizo. Hebu piga simu ofisini, kwenye ofisi zetu uulize, jamani, kuna mtu wa sampuli hii anaitwa fulani fulani, kwa sababu anajitambulisha kweli kwa majina yao. Mengine sio majina yao, ni majina ya watu ambao ni watumishi wa taasisi. Mmemtuma aje afanye 1 2 3. Sasa kwa sababu hapa wanavyoondoka wanaenda kufanya mazoezi hayo, huwa wanatoa taarifa, jamani, tumeenda leo eneo fulani. Kwa hiyo utapata tu mrejesho kwamba huyu ni mfanyakazi wetu, huyu hapana, hatumtambui, mwitie polisi, ili kuepukana na kuliwa hela. Maana wakifika kwa mteja wanachohitaji ni pesa. Watakwambia bwana, tumeangalia mita hii imeonekana tatizo 1 2 3. Sasa ili tusilipeleke ofisini, tunaomba ulipe kiasi fulani. Lakini tukilipeleka ofisini utakuja kulipa mamilioni. Ukishaanza kusikia hizo hadithi tu ujue huyo ni tapeli. Tena funga mlango kabisa, ita polisi, ita majirani ili waweze kumshughulikia mtu huyo, huyo ni tapeli.
Hao matapeli wanawapigia wateja simu kuwaomba hela, labda naomba, alo, mimi hapa ni mfanyakazi wa TANESCO, naomba unitumie 20,000 ili kuna kazi yako ambayo umeripoti TANESCO haitashughulikiwa kwa wakati, mimi nitashughulikia. Yaani tunatoa wito, hizo shughuli TANESCO hatuzifanyi. TANESCO shughuli zetu zote, malipo yetu yote yanafanyika kwa njia ya benki.
Wengine wanafika anakuambia bwana, wewe umeomba huduma fulani. Tena wengine wanapiga simu tu, umeomba huduma fulani sehemu fulani. Sasa bwana, ile huduma ili uweze kupata tunahitaji tume kiasi fulani cha pesa ili huduma ile uweze kupata kwa wepesi. Sasa sisi huduma zetu hazilipiwi kwa mfumo huo. Wewe kama ulikuwa umeomba umeme, sawa, ukaja umeletewa ile quotation, umechukua umelipia, ndio mwisho wako, huhitaji kulipia tena, sio usafiri, sio kitu gani hivi, havipo. Subiri uje upate huduma.
Na hatuna wengine wameanza kudanganya wengine, bwana kuna fast tracking bwana. Kwa hiyo ukihitaji fast tracking kuna amount fulani unatakiwa ulipe. Kwa hiyo ukilipa ni ndani ya masaa machache tu unakuja kupata huduma. Hatuna kitu kama hicho. Sisi wateja wetu wote ni sawa sawa. Tunavyoenda kufanya kazi, kwa mfano kama ni kwenda kuunganishia wateja, tunafuata aliyelipa kwanza, nafuatia aliyefuatia kulipa, hivyo hivyo. Ila tunapokuwa na wateja wengi, tunafanya kazi ya kuvamia eneo. Tunasema leo ni eneo la Kawe. Tunasema okay, fundi huyu labda Bwana Juma, hebu chukua wateja wote wa Kawe. Bwana fundi nani, sijui dada Rose, wewe bwana nenda kipande cha Mikocheni. Kwa anachukua wale kazi wateja wale wote, anawafanyia kazi bila matatizo. Huhitaji hata fundi wetu akifika pale, huhitaji sasa kuanza kuhangaika kuna malipo mengine ya kuongeza. Hatuna malipo, malipo yote hayape. Ndio maana tumefuta hapa biashara ya kupokea pesa hapa, hatumpi mtu. Malipo yote yanafanyika kwa utaratibu maalum kwenye mabenki. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, matapeli wako wengi na wana mbinu nyingi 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 mno. Kwa hiyo una tahadhari, akianza kugusia tu kwamba tanguliza pesa, ujue ni tapeli. Kwa hiyo uwe macho.
Watu tu waweze kufahamu mambo ya vishoka hakuna tena, na kuliwa wataliwa pesa. Na sasa wakati mgumu hapa, kazi tu, asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo lazima wajue wana shida, waje moja kwa moja hapa, hakuna haja vishoka. Mtanisamee sana, lakini sasa hivi ni one shop.
Labda nitoe tena wito kwa watumishi wa umma kujizoesha zaidi kutumia hii mifumo ya mitandao, kwa sababu unapotakiwa kujaza takwimu zako au taarifa zako, taarifa nyingine ni za siri, usimpe mtu mwingine azitumie, kwa sababu kama vile unaingiza neno la siri au check namba yako unampa mtu mwingine, siku nyingine anaweza akafika akaitumia vibaya, lakini hiyo ubaya wake ukakupata wewe. Kwa hivyo ni vizuri kabisa unapoingiza namba ya siri au check namba yako unaingiza wewe mwenyewe ukijua, usimruhusu mtu akuingizie, kwa sababu anaweza akatunza hizo namba za siri, akatunza hiyo check number, baadaye akatempa na huo mfumo ukapata madhara. Na nasema hivi kwa sababu nakumbuka wakati ule wa kutafuta watumishi hewa kwa mfano, kulikuwa na baadhi ya maafisa watumishi waliwapa password zao au maneno ya siri watu wengine, watumishi wengine ambao walitempa nazo, lakini siku ya mwisho wewe mwenyewe unawajibika, kwa sababu wewe ndo unaoonekana ulifanya hiyo password ni ya kwako na check number ni ya kwako. Kwa hivyo ni muhimu sana watumishi wa umma kuhakikisha kwamba hizo taarifa za siri, check number na taarifa ya siri unaingiza wewe mwenyewe. Usimpe mtu akuingizie, kwa sababu anaweza akairekodi ile na akaitumia vibaya, baadaye ikaja kuletea madhara katika utumishi wako.
Kitu ambacho labda naweza nikatoa wito kwa wateja, kwanza watuamini, kwa sababu shirika la umeme hivi sasa linaboresha teknolojia na vitu kama hivyo, na siku si nyingi tutakuwa tuna uwezo wa kuona mteja alipo. Anapotuambia mita yake ni hii, basi na sisi tuna uwezo kuona yuko sehemu gani. Kwa hiyo itapunguza ule muda wa sisi kupatafuta kwake. Lakini pia kwa namna ambayo teknolojia inavyoongezeka hivi sasa, tunaelekea kabisa katika kutambua matatizo ya wateja hata kabla wao hawajatupigia simu.
Sasa hivi TEHAMA ni sio muhimu tu, ni lazima. Huwezi ukajitenga wakati dunia ndio inakoelekea kwenye TEHAMA, na wenzetu washaelekea na sisi tuko kwenye kasi ya kuelekea huko. Kwa hiyo ni wito kwa wizara zote, idara zote, wakala zote, mamlaka zote za serikali ya mitaa kuitumia TEHAMA, wazingatie sheria, kanuni, taratibu ambazo tunakuwa tunazitoa za matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali, hasa matumizi ya barua pepe kwa sababu inarahisisha sana mawasiliano ndani ya serikali. Wabuni mifumo ya kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi ambayo imeelezwa vizuri sana kwenye sera pamoja na kwenye mkakati wa utekelezaji wa serikali mtandao. Ni muhimu kuimarisha rasilimali watu ya TEHAMA ndani ya taasisi za serikali, kwa maana kwamba ili tuweze kutekeleza mifumo vizuri na kuweka mitandao mizuri imara na yenye usalama, lazima tuwe na rasilimali watu yenye weledi wa kutosha wa kusimamia masuala hayo.
Kwa hiyo ni wito waimarishe vitengo vya TEHAMA ndani ya taasisi za serikali na tuhakikishe kwamba tuna wataalamu wa kutosha wa kuweza kusimamia mifumo hiyo, kuitekeleza na kuiendeleza. Mwisho tunachotaka kikubwa ni huduma zote zinazotolewa na serikali ziweze kutolewa kimtandao. Na ili tufanikishe hilo, badala ya kutembea sasa inabidi kila taasisi ikimbie katika kutekeleza TEHAMA.
Wananchi wategemee huduma ambayo ni bora zaidi, ambayo inaendana na teknolojia ya kisasa. Kwa sababu wananchi wengi wanapiga hatua kwenye kutumia teknolojia, basi na sisi lazima tuende sambamba ili tuwakute huko huko kwenye teknolojia. Kwa hiyo tutakwenda kiteknolojia zaidi na tutumia zaidi mtandao ili wananchi waweze kupata huduma bora kwa karibu, kwa uharaka kwenye kiganja chao cha mkono.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mtazamaji, tumeona ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi ndani ya Shirika la Umeme Tanzania. Kiukweli, ama kataa ama kubali, Shirika la Umeme ni shirika ambalo linahudumia wananchi wengi sana Tanzania. Kiukweli, kwa maelfu hao ya watu wanaowahudumia, pasipo kuhusika TEHAMA, utendaji kazi ungekuwa mgumu sana. Wewe mwenyewe unavyoona, kuweza kuwahudumia watu wale kizamani zaidi, hali ingekuwa ngumu. Lakini kwa sababu wamejua au wamejua usasa, wamejua matumizi ya TEHAMA, wamejua faida za TEHAMA, wao sasa hivi wanajivunia kwa sababu wako kisasa zaidi, wameacha maisha ya kizamani. Mimi naomba uondoke tu na jambo moja. Ukitaka maisha yaende vizuri, ukitaka utendaji kazi uende vizuri, husika na matumizi ya TEHAMA. Onana tu na eGA waweze kukuelewesha kuhusiana na mifumo mbalimbali, au waweze kufundisha mifumo mbalimbali, au waweze kukupa njia ya kuweza kusimika mifumo mbalimbali ndani ya taasisi yako, ili uweze kurahisisha utendaji kazi na uweze kufikia malengo ambayo wewe unatarajia kufika. Tukutane tena wiki ijayo. Naitwa Coleta Raymond. Kwaherini.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA